Wakenya, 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 naongea na nyinyi Wakenya. Wakenya, nimekuja kuombea yule dada yetu yule msamaha, anaitwa Aisha Virusi ama Aisha Ferozi, Aisha Virusi, Aisha Virusi sio? Yule Aisha Virusi, yule msichana unajua hana akili timamu. Alipokuwa akiongea yale maneno hata ajua alikuwa anasema nini. Huku Tanzania alifukuzwa ili aende akatafute matibabu kule Kenya. Huku Tanzania tumejaribu, hata tumempeleka kwa Dr. Mwaka, ameshindwa kumtibu yale maradhi. Inasemekana kwamba anaugua ugonjwa wa akili kwa sababu ya kulala na wanaume wengi na kutooga kwa siku mingi na kutoosha chupi. Ndio maana ule ugonjwa ukapanda, uchafu ukapanda mpaka kwenye akili. Kwa hivyo akili yake ikawa ni chafu sana, hata madaktari huku Bongo wakashindwa kumtibu, ikabidi wamlete Kenya. Kwa hivyo hata alipokuwa akikuja huko Kenya, sijui yule Oga Obinna alimtoa wapi ndiye akamleta kwenye show. Yule ni mwenda wazimu kichaa huku Tanzania anaokota makaratasi. Ndio maana ulikuwa unamuona hata pale kwenye show anasimama anaonyesha onyesha watu makalio, yaani akili yake iko kwenye makalio. Unajua saa zingine akiongea akiwa Tanzania huwa anadhani kwamba ako Kenya, akiwa Kenya anadhani ako Tanzania. Kwa hivyo hata alipokuwa akiyasema yale mambo kwamba wasichana wa Kenya hawana akili, sijui hawajui kuosha sehemu zao za siri, alikuwa anamaanisha wasichana wa Tanzania. Wasichana wa Tanzania, alikuwa anamaanisha kwamba wasichana wa Tanzania hawana akili, ndio maana Zuchu anaweza amka tu asubuhi akaamua kujiongelesha akijijibu. Huyu si Amanda, eh? Unapata mdada kama Hamisa Mobetto yule. Unajua Hamisa Mobetto chanzo cha kuachana na Diamond inasemekana kwamba Diamond alimwacha kwa sababu hakuwa anajua kuosha chupi. Alafu yule Wema Sepetu. Wema Sepetu inasemekana kwamba hajui kusafisha sehemu zake za siri, ndio maana akawachana na Diamond. Lakini wasichana wa Kenya, wasichana wa Kenya jamani, hakuna wasichana wazuri kama wa Kenya, eh? Yaani Kenya kuna wasichana wazuri na wamesoma, warembo jamani, wasichana wasafi, mali clean sheet wanavyosema kule kwa lugha ya Washeng, eh? Mali clean sheet ile. For example, msichana kama yule Azziad Nasenya jamani, kina Nasieku, kina Femi One, kina Mandi, kina Saru wale, eh? Kina Sanaipei Tande, eh? Yaani Kenya kuna wasichana warembo warembo, kina Keita actress, eh? Hauwezi fananisha na hao wetu wa Kitanzania ambao hata hawajui kulisha waume zao, hawajui kuosha sehemu zao za siri, hawajui kuosha chupi. Ndio maana Zuchu anajiongelesha akijijibu. Kwa hivyo Wakenya, msameheni tu yule kichaa yule, msamehe.